Ametajwa sana kuwa mtoto wa squatter. Mimi nilimpenda kwa sababu alikuwa anapigania haki ya mwananchi wa chini. Nakumbuka nikiwa msemaji wa serikali, tulikuwa tunaenda mikutano na yeye, na akisimama kuongea kila mtu anasikiza. Anatuchekesha, lakini alikuwa anaongea maoni ya kumtetea mwananchi wa chini, na alipata haki yake. Na alikuwa yeye hana uoga. Tumesiona tribute yake, alifunga barabara masaa 9 ndio watu wapate haki yake. Na mimi namuona ya kwamba alikuwa ndugu yangu, rafiki yangu, alikuwa anakuja kwa ofisi tunaongea, tulikuwa tumejuana kwa muda tangu niingie serikali, and we'll miss him. We'll miss him and we'll miss Stan. Number 4. Kama nchi ya kuwajali wengine vile Kalembe Ndile amewajali wengine. Tuwe ni nchi ya kujali wengine kwa sababu tukiangalia vijana wetu hawana kazi, wasichana wetu wako nyumbani. Kwa hivyo viongozi, nawaomba tafadhali tuache kujifikiria sisi wenyewe na viti tu. Unajua sasa tumekuwa hivi sasa wapate kazi. Hakuna haja ya kungojea mpaka 20 kusonga na mbele. Jambo la tano, jambo la muhimu sana, na limetajwa hapa na padre na kanisa, tuwe ni watu wa amani. Kawaida watu wa kisiasa wakishika microphone ni kutukanana, wanatukanana. Hata vijana wameshika kasumba ya kutukanana. Tupeane heshima. We must be a mature country where you agree to disagree without insulting each other. Hii kutukanana, mnatukanana kila wakati, tupeane heshima. Raila Amolo Odinga alipigania democracy tunayoenjoy leo, akafungwa miaka 9, detention without trial. Apewe heshima. Kalonzo Musyoka amekuwa public servant, apewe heshima. Charity Ngilu mama apewe heshima. Kivutha Kibwana apewe heshima. Kila mtu apewe heshima, hata Alfred Nganga Mutua apewe heshima. Tupeane heshima. Unapoongea kuhusu mambo kisiasa, tujiinue. Discuss ideas and points, don't discuss individuals. Discuss points, because that is where we need to get the next generation to go towards. 6, lazima tukate bureaucracy katika nchi yetu ya Kenya. Kuna kasumba, sijui kama umejua, ya kwamba watu wanaoform sheria wanajifikiria kibinafsi na kufikiria juu ya matajiri. Kenya imekuwa nchi ya mabilioni wachache na mamilioni wengi ambao ni maskini. Kuna mswada wanazungusha upitishwe wa agriculture kukuza nyuki. Kwa mwina nzuki, mwina miato, ukiwa na nyuki na unataka kuuza uki wa nzuki, undu amwe mate ya balelu no ukwatie license. Wajua uki wa nzuki ukwata na askari. Wanasema hata waru pia. Walikuwa wanasema hata waru hiyo yekwe nini? Hata kama itatolewa, nani alifikiria hiyo to start with? Ni kwa sababu wanataka hawa mabwenyenye, hawa mabazuu, hawa matajiri wenye kampuni kubwa kubwa watawale, si ndio? Wakwe tunawauzia hawa wanatunyanyasa na sisi hatuwezi fanya hiyo biashara. So let us be a country that really thinks about the rest of people the way Kalembe Ndile thought about the common wananchi. Number 7, we must rethink the Kenyan dream. Kalembe Ndile worked very hard. We must rethink of where are we and where are we going and the way we do things. Sasa kuna ugonjwa wa COVID. Ugonjwa wa COVID tunaona pesa imewekwa kwa budget. Mimi ningependa kuona pesa inaongezwa badala ya kungojea tukue na vaccine inatoka ng'ambo, tutengeneze factory yetu hapa Kenya, iwekwe hapa Kibwezi ama Machakos ama Kitui, itengeneze COVID vaccine, tutumie sisi wote na tuuzie Uganda, Tanzania na wengine. That is the rethinking we need in our country, ndio tuwapatie watu kazi na tuweze kusonga mbele. 7, budget imepitishwa, na hii budget lazima, vile Madam Ngilu amesema, itumike vizuri katika nchi yetu ya Kenya na haswa hata hapa. Hiyo pesa ni yetu, si ndio? Lakini pia serikali must learn to live within its means. Hii mambo ya kuwa na budget, tuwe na surplus budget. Tuwe na budget ambao tunataka kutumia pesa chache kuliko zile ambazo tutakusanya. Tunaweza fanya supplementary. Hii siasa ya njaa ni mbaya. Mimi Machakos sijawalipa madaktari, Ngilu hajawalipa wafanyikazi, Makueni hawajalipwa. Leo ni tarehe ngapi? 11. Hawajalipwa na tujui kama watalipwa mwezi huu.
Kwa sababu ya hiyo shida, contractors hawajalipwa kwa sababu serikali kuu haijatupatia pesa, kwa sababu ya wrong budgeting. We must also be efficient in the way we do things so that we can help our people. Nikija kumalizia ni kusema ya kwamba vijana, haswa vijana mlio hapa, mmeambiwa mambo mengi. But there comes a time when we need a revolution of the mind. We've been playing the same game throughout. The same game. What has it gotten to us? Angalia what is happening in Singapore, Malaysia, Brazil, other countries. It is time we started questioning our destiny. Sisi vijana tunapangwa kila wakati, tunaambiwa ni huyu, ni huyu. No, no, no. Na tiati ya no, no, to kulia niki. Eki tata, Mutua ekwĩka ata, Ngilu ekwĩka ata, Kalonzo ekwĩka ata. Nũngwelewa? Tusiambiwe tu tuende tu hivi hivi. Tuulize, what is the capacity of this person? Madam Charity Ngilu amesema tuungane tuchague mtu mmoja. Ndio lazima. Na nyie ngolea na nake ayasya kana ĩ, ona Mutua akaũngama ndasinda, Kalonzo ndasinda, Ngilu, no tũsinde. Mũkamba no asinde. Ĩĩ, me have faith in the Kamba people. No tũsinde. Kĩla kĩ maana telo manya kana ĩ, Mũkamba no anoie kũkwata mbya angĩ maikamwa, ona itũ tũkwenda ũkamwa. Tiw'o? Matũkwatie mbya tĩkata? Tũkame. Tieke kũtinda tiambĩe ĩ, we witũ kũsukumĩa angĩ, ona matusukumĩe. Tiw'o we? Tũlike vaya mbee. Nenda ũmina number 9 kwa kusema kwa familia ya Kalembe Ndile, my door is open. Kama kuna jambo lolote, shida yoyote, majadiliano yoyote, tafadhali njooni mnione. Najua you reside mostly here and also in Machakos. Please come to me. Don't let anybody frustrate you. Anytime, day or night. Na mwisho, number 10, ni kusema, may the Lord God keep the soul of Mheshimiwa Richard Kalembe Nguluku Ndile in eternal peace. Asante na Mungu awabariki. It is now my pleasure to invite His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka to come and